Zetu hapa tulikuwa tuna sanitize. Thabiti nilikuwa namwangalia kimpa mtu mic ya sanitize, namwangalia jicho. Na mic tulikuwa tuna sanitize. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua hizo tahadhari. Haleluya. Kwa kama kuna nafasi ya kukaa nyumbani, hauna mambo ya kuzunguka sana, sababu za kuzunguka, tulia. Una sababu ya kuzunguka, kuna vitendea kazi. Kuna hiki kimaski kinasumbua, lakini kivae tu. Sasa kivae tu. Haleluya. Hata mimi jana nimetoka nimeenda nimekivaa. Unadhani niliacha imani? Hamna. Nitoka nikaenda hapo juu nikakivaa. Sijaacha imani, ninayo imani. Haleluya. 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 Wale walokole wa siasa kali sasa. Anasema pastor ameingia mwilini, lakini siko mwilini. Na kufundisha kitu cha kimungu kitakachokusaidia. Bwana asifiwe. Na kufundisha hii kufanya hivyo, uwe makini, kufanya hivyo haidhihirishi hofu. Jilinde hofu kwenye mambo hayo. Usije ukaifanya maski kwa Mungu. Usije ukaifanya sanitizer kwa Mungu. Hilo ni la msingi kulifahamu. Kwa hiyo usisukume na hofu kuyafanya hayo. Kuna hofu aina mbalimbali. Mwalimu Mesha akitufundisha. Na hofu ya kwanza Mungu ameweka ndani yetu ya tahadhari. Ndio maana ukitaka kuvuka barabara, trafiki alikuwa anakuja kufundisha, angalia mkono huu, angalia mkono huu. Ukivuka kichwa kichwa nina imani, gari na kugonga.
Yeah.
Unakumbuka hiyo? Kwa hiyo ile hofu Mungu ameweka, wakati mwingine kuna kitu unaweza ukasikia mwili umesisimka.
Yeah.
Ni hofu ambayo ya tahadhari ambayo Mungu ameiweka ndani yetu kutusaidia. Kwa hiyo hii tahadhari tunayoichukua sio matendo ya kimwili. Mgeukie jirani yako mwambie sio matendo ya kimwili. Ni matendo ya kiroho yanayodhihirika kwenye mwili. Haleluya. Haleluya. Come on, haleluya. Haleluya. Sema pastor iko rohoni. Bwana sifiwe. Namba tatu, si ndio? Namba tatu. Ni kama hiyo niliyokuwa nasema, unganisha imani yako na matendo. Unganisha imani yako na nini? Na matendo. Unganisha imani yako na nini? Na matendo. He, kwa kupigwa kwake Yesu amepona, hiyo ni imani, si ndio? Lakini moyoni anakaribia kufa. Korona inaua, korona inaua. Sanitize umesahau kidogo, nadhani umekwisha. Unganisha imani na matendo. Imani yako idhihirike, lakini pia matendo yale ya tahadhari yawepo. Umenielewa? Matendo yako ya tahadhari yawepo, imani yako iwepo. Usifanye mambo, usibaki, ni point maana hii. Usibaki tu kwenye imani, Yesu anaweza akaponya, Yesu anaweza akaponya, Yesu anaweza akaponya, alafu auchukui upande mwingine tahadhari. Umenielewa? Kwa unganisha imani yako na nini? Na matendo. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Bwana, nachukua hii mask, imani yangu iko kwako.
Yes.
Naifunika kwa damu ya Yesu. Inanilinda mambo ya nje, lakini najua mlinzi ni wewe.
Yeah.
Kwani ukivaa umekuwa mwenye dhambi? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jambo hili nimegundua wapendwa wengi wanaogopa hata kuvaa maski katikati ya wapendwa wao wenzao, wasiwaone kwamba wamepungukiwa imani. Kwamba asionekane amefanya nini? Amepungukiwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unganisha imani yako na nini? Na matendo. Amini ulinzi wa Mungu. Haleluya. Lakini pia zingatia zile hatua za nini? Za tahadhari. Ukiona mtu ana shida, usianze tu kwenda kuweka mkono. Kwa sababu hao wadudu wanaambukizwa. Sawa? Mmenielewa watu wa Mungu? Ndio maana imani, matendo. Kuna namba ambazo zinapigwa, zimewekwa kwa ajili ya kupiga. Kwa hiyo kama wewe sio daktari, usiwe daktari. Sawa watu wa Mungu? Kama wewe sio daktari, usiwe daktari. Haleluya. Kama nimlete hapa, sawa, lakini uwe makini sana. Uwe makini sana. Kwa sababu ni ngumu kumgundua mtu ambaye anayo kwa muda huo, lakini kuna viashiria ambavyo vikianza, ni vizuri sana wewe mwenyewe imani uiambatanishe na nini? Na matendo. Sema pastor ameisema vizuri tu. Sema kwa nguvu ili na mwingine asikie. Haleluya. Namba nne. Nafasi ya kanisa ni nini wakati wa dhoruba? Jambo la nne tunapaswa kufanya nini? Epuka kuona kwamba walioathirika ni wenye dhambi wanapigwa na Mungu. Ukianza kuwaona hivyo utapoteza mzigo wa kuwaombea.
Ukianza kutazama kwamba hivi Mungu anapiga ulimwengu, utakosa nguvu ya maombi. Maombi, ili maombi yajibiwe, yanaambatana na kitu kinachoitwa hamasa, kitu kinachoitwa hamasa ya ndani. Maombi yasiyo na hamasa, maombi yasiyo hamasa, hamasa inatafsiriwa kama imani. Sasa ukiwa na maombi ambayo unajua naomba, lakini hata hivyo ni Mungu anafanya, ni Mungu anapiga watu, hayo maombi hayatajibiwa. Umeelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo epuka kabisa, epuka kabisa kuona kwamba walioathirika ni wenye dhambi, kwa hiyo wanapigwa na Mungu. Haleluya. Hiyo ni A. Lakini B, kuna watu wengine wameogopa, sawa? Kuna watu kabisa wameogopa. Yaani kuna watu wameogopa. Wameogopa corona kabisa. Epuka kumwona aliyeogopa kama mtu dhaifu. Kwa sababu kazi yako ni kumsaidia kutoka kwenye hiyo hofu. Umenielewa? Oh, come on. Wangapi wamenielewa? Kuna watu walioathirika wameugua, epuka kuwaona kwamba ni wenye dhambi wanapigwa na Mungu. Lakini kuna watu ambao kwa kweli wana hofu. Ndio, anaweza kama ameokoka au hajaokoka, lakini jambo hili limempa hofu. Sasa wewe kama mjumbe wa Mungu, epuka kumwona kwamba huyo ni dhaifu. Epuka kujiona kwamba wewe ni super. Kwa hiyo huyu ni dhaifu. Badala yake msaidie huyu ambaye ameogopa kumtoa kwenye hali hiyo ya hofu. Sawa watu wa Mungu? Haleluya. Ukianza kucriticize wenye hofu, ukianza kucriticize ambao wameugua, utashangaa wewe unapoteza nafasi yako kama kanisa na kushindwa sasa kufanya wajibu wako. Tunayo kazi ya kufanya. Mgeuke jirani yako mwambie unayo kazi ya kufanya. Ona sasa hivi kama Mungu anahesabu majeshi aliyonayo duniani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hayo yote ni majeshi anayo ya hesabu ambayo ameyaandaa kwenda kupambana na corona. Umenielewa? Umenielewa watu wa Mungu? Yaani kama Mungu anatoa hesabu, kawaida nchi inaweza kutoa mahesabu, ulikupiga hesabu jeshi hili lile jeshi tunakwenda kupigana nalo lina nguvu kiasi gani? Ndio maana hata walituma kwenda kupeleleza na nguvu kiasi gani, tunatuma jeshi watu wangapi? Umenielewa? Kama mataifa yanakana kutulia, ndivyo ambavyo sasa hivi mbingu na zenyewe zina hesabu kati ya majeshi yaliyotumwa kwenda kukabili corona duniani, na wewe umo. 1, 2, 3, 4. Mgeukie jirani yako, wewe soja, mwambie yeye soja. Mwambie Bwana asifiwe soja. Mwambie jitie nguvu, tuko kazini. Haleluya. Kwa hiyo kazi yako mpigana kwenye vita, mwanajeshi yeye sio, na wewe umepigwa risasi, hamna. Kazi ya mwanajeshi ni kuja kusaidia. Kusaidia ndio kazi ya mwanajeshi vitani, kusaidia na kulinda, na protect, analinda wakati anasaidia majeruhi, si ndio? Sasa sisi tuko duniani tunafanya vita. Epuka kucriticize wale ambao wameshashambuliwa. Epuka kucriticize wenye hofu. Kazi yako kama mwanajeshi ni kulinda, kumtia nguvu, kumuondoa kwenye ile hofu. Haleluya. Kumwambia maneno ya kumtia moyo na kumpa nguvu. Ndio kazi ulionayo wakati huu kanisa. Sema amen. Amen. Sema amen soja. Haleluya. Haleluya. Namba 5. Namba 5. Jambo la tano la kufanya. Nafanya haraka haraka ili ukapumzike kwa amani, najua utaondoka na furaha, hautaondoka tena na hofu. Kama haleluya. Haleluya. Namba 5. Namba 5. Nifanye nini mimi kama kanisa? Wajibu wangu ni upi kama kanisa wakati wa dhoruba hii? Namba 5, kuwa mjumbe wa amani. Kipindi kama hiki, uwe mjumbe wa amani. Haleluya. Uwe mjumbe wa amani. Uwe mjumbe wa nini? Wa amani.